Unavyopenda we mwenyewe. Kwa hiyo kahawa haizuru, kwa sababu kama kuzuru, hata ubwabwa unazuru ujue, ukila kupita kiwango. Ubwabwa ukila kupita kiwango unazuru, pombe ukinywa kupita kiwango inazuru. Kwa hiyo kila kitu ukitumia kinyume na utaratibu ulivyo itakusumbua. Ila ukifuata taratibu jinsi zilivyo, kahawa haizuru.
Na
Kwa mfano ukiwa una presha ya kushuka, unaambiwa asubuhi kunywa vikombe viwili au vitatu, jioni siku unataka kwenda kulala kunywa viwili au vitatu basi, kama presha ya kushuka. Kwa sababu presha ya kushuka, ukinywa kahawa damu unaipeleka kwenda spidi. Sasa kama damu unaipeleka kwenda spidi, kwa hiyo unakuwa hai tu muda wote. Unaona hiyo? Kwa hiyo hivi vitu ndio jinsi ilivyo, na kasusi vile vile, kwa sababu viungo vya kwenye kasusi ndio viungo ambavyo vilikuwa vinatumika toka jadi. Kuna mdalasini, kuna iliki, kuna pilipili mtama. Unaona hiyo? Pilipili mtama ndio pilipili manga hiyo. Unaona hiyo? Haya tena nini? Maziwa ndo kama hivyo kama kawaida. Unaona hiyo? Sukari inatumika kwa mbali sana. Kwa maana hiyo hata kama ukiwa na sukari unakunywa tu kasusi. Unaona hiyo? Kwa hiyo kwa utaratibu jinsi ulivyo wa vitu kama hivyo ulivyoviuliza ndo kama huo.
kwa hiyo na watu wengi wanasema kuwa wanakaa kwenye magenge ya kahawa huwa hawana kazi. Ni kweli?
Sio kweli. Watu wanaokunywa kahawa wana kazi zao. Sasa hawana kazi, hela unapata wapi ya kunywa kahawa? Wewe si unaona jinsi watu walivyovaa. Angalia personality zao watu wanaokunywa kahawa. Kama kofia, kofia mzuri, kama kiatu, kiatu kizuri. Sasa mtu hana hela atapata wapi kiatu kizuri? Hana hela, shati zuri atapata wapi? Hana hela atakunywaje kahawa kila siku?
Na kweli kwenye kahawa huwa panajadiliwa mambo mazuri?
Wewe angalia kiatu hiki kwanza, hebu kwanza piga picha kiatu hiki. Hiki kiatu utapata bei gani? Na mimi nakunywa kahawa na mimi kazi sina.
Ni kweli jamani, kweli, sawa sawa, kweli kweli, sawa sawa
Sio kweli. Wanywaji kahawa tu watu wenye mipango ya hela. Kwa sababu wanywaji kahawa asilimia kubwa kabisa watu wa mjini.
sawa sawa
Wengine hapo wana maboti ya kuvua dagaa.
sawa
Wengine wana majumba wamejenga toka wakati wanafanya kazi bandarini.
sawa
Unaona hiyo? Watu wako hapa ujue. Sasa wewe ukiwaendekeza kwamba wanywaji kahawa hawana kazi, ukikaa hapa utaumia. Hapa watu wana mipango yao. Wewe mimi huwezi kunijua mimi nafanya kazi gani. Unaniona tu nimependeza, unaona kazi ninayofanya unajua. Nishanunua flash hii 10,000 hii hapa.
sawa. Asante,
Hii hapa nimenunua 10,000 sasa hivi katika hao watu wa mnada, watu wa benki hao. Na simu hii hapa. Hii Samsung Germany hii hapa. Sio simu ya kijinga jinga.
asante,
Samsung Galaxy. Simu kubwa, kampuni kubwa duniani. Haya mimi sasa ndo sina hela. Vitu kama hivi mimi nitapataje? Sio kweli.
asante, shukrani,
Wanywaji kahawa wana kazi zao.
asante, shukrani,
Hivi vinywaji vya mjini toka zama hizo.
asante,
Watu washafanya kazi, jioni wanakutana kwenye kahawa na kunywa. Asubuhi wanakwenda makazini, wanapitia hapa, wanasukua tumbo, wanaondoka makazini. Ndio kahawa.
asante, asante.
Sio kwamba hawana kazi. Huyu anayesema kazi huyo hajui siri ya kahawa.
Huku kwenye spika huku nimeisahau kuitoa. Alafu kuna dumu pamoja na galoni moja iko kwenye store yangu hapa.
Kahawa ni sehemu ya kukutana watu, hasa wale watu wa mjini wanaokaa sehemu moja miaka yote.
Kwa hiyo hapo inabidi upate kununua kwa imamu watu hapo.
Unaona hiyo?
Chukua zipo hapo, lakini kuna lita moja alileta kwa ajili ya kuanzia.
Kwa hiyo sio kwamba watu hawana kazi, sio kweli. Huyu anawachafua tena, inabidi aombe radhi huyo aliyosema maneno hayo, sema wanywaji kahawa hawana kazi,
Hiyo nimeiweka mbele hapo kwa imamu huko mbele kwenye spika kule. Kuna utaka maji.
sio kweli.
Kwenye manispaa lita tu hapo utaiona.
Basi ndugu mtazamaji, kama ilivyokuwa ada ya kipindi chetu, aliongea ni Bwana Google, yupo katika genge la kahawa. Anasema kwenye kahawa sio watu wasiokuwa na kazi, kwenye kahawa ni watu wenye kazi na watu wenye mipango. Tunaomba tufuatilie Saadat TV Online ili uweze kupata mambo mengi mazuri.
Watu wenye mipango.
Na hapa bado hatujaendelea kufanya kazi maalumu, Hapa tu leo ni kumuuliza kidogo, ila tutakuja tena ili aweze kutupa historia ya maisha na mambo mengine mengine ya fani zingine zingine, ili tuweze kufahamu kwenye vigenge vya kahawa hawakai watu wachovu, hawakai watu wavivu, wanakaa watu wafanyakazi wenye matirio vichwani. Chao, asante, shukrani.